Ya Nakuru Amepata Tena Uwezo Wake Wa Kuskia Baada Ya Miaka 9 Ya Kuhangaika. Amini usiamini, mama huyu alipoteza uwezo wake wa kusikia baada ya maji kuingia masikioni akioga katika kisa kilichoshangaza si tu jamaa zake wa karibu bali kijiji kizima. Cecilia Kerubo alizaliwa akiwa na uwezo wa kusikia, lakini uwezo huo ukapotea wakati kisa hicho cha kushangaza kilipotokea.
Cecilia Kerubo, mama wa watoto 6 mwenye umri wa miaka 63, amepata mabadiliko makubwa katika maisha yake yaliyokuwa yanatatiza shughuli zake za kila siku. Asubuhi moja miaka 9 iliyopita, mwaka 2014, wakati alipokuwa akioga, maji yaliingia sikioni lake na kuliziba. Hapo awali alitumai lingejiponya lenyewe, lakini hali hii ilizidi kuwa mbaya na kusababisha damu kutoka sikioni mwake, matukio yaliyosababisha kupoteza uwezo wake wa kusikia.
Wakati nilifika hapa niliandikiwa madawa, nikaenda kuweka nyumbani, ikaendelea kusikia, ikaanza kutoa usaha. Hiyo miaka yote mpaka mwaka huu nilikuwa inakuja tu kliniki naandikiwa madawa, na hiyo madawa mara mingi ingine inapata hapa ndani yenye naandikiwa niende kununua, inakosa pesa ya kununua, lakini inaweka weka tena narudi.
Hii ilimlazimu Kerubo kutafuta matibabu katika hospitali ya Nakuru Level 5. Katika ziara yake ya kwanza, madaktari waligundua kuwa ana maambukizi ya sikio na kumpa dawa. Hata hivyo, hali ilizidi kuzorota na vipimo vilivyofuatia. Ripoti ya vipimo hivyo vilionyesha kuwa alikuwa na mpasuko sikioni.
Ya kwanza daktari waliniambia nifanyiwe sikani. Kafanyiwe sikani hapa hospitali ndani, wakaona kuna simu iko kwa sikio. Kaandika madawa, nikaendelea kuweka, sikusikia vizuri.
Madaktari wakapendekeza upasuaji kufanyika. Upasuaji uliofanyika kwa mafanikio tarehe 3 mwezi wa Septemba, na ni kutokana na upasuaji huo Kerubo aliweza kusikia tena.
Sikukuwa nasikia na hiyo sikio hiyo miaka yote, nasikia na ya kulia, lakini ya kushoto sikiangi. Hata mtu akiongea saa hii naona niko afadhali na niko nafuu.
Kerubo ametoa shukrani zake kwa madaktari katika hospitali hiyo kwa kurejesha uwezo wake wa kusikia. Pia amewataka Wakenya wanaokabiliwa na dalili kama hizo kutafuta usaidizi wa kimatibabu ili kuepukana na ulemavu wa kusikia.
Naendelea kuomba Mungu na mshukuru sana kwa madaktari kazi yenye wanafanya. Ninashukuru hata serikali. Mungu awaongoze, aendelee kututendea mema. Sasa kama mtu mwenye ako na sita kama hiyo yangu, akimbilie hospitali, akuje medical na atasaidiwa.
Daktari wa upasuaji wa masikio na koo ENT katika hospitali hiyo Michael Sitima ameeleza kuwa ugonjwa wa sikio ni chanzo kikubwa cha watu kupoteza uwezo wa kusikia.
Wagonjwa ambao wanahitaji huduma hizi za upasuaji wa sikio sana sana ni wagonjwa ambao wanakuwa na shida ya kutokwa na usaha kwenye masikio. Wagonjwa ambao wanakuwa na shida ya ile tunaita tumor ama growth mingi za aina nyingi nyingi kwenye masikio, na wagonjwa ambao wana shida ya usikivu. Wagonjwa hawa wote wanaweza wakasaidika katika hali ya upasuaji.
Ruga Eval, Look Up TV.